Hivi unajua kama biashara ya jus ni biashara nzuri sana? Biashara ya kuuzisha juice ni biashara nzuri sana hapa nyumbani kwetu Afrika. Leo nataka make nikwambie jinsi unaweza kupata pesa ukiwa na mtaji mdogo ukitaka kufanya make biashara ya juice. Kwa majina naitwa Wanyasa. Karibuni katika channel yetu. Hapa hivi watu tunazungumzia mambo ya biashara, jinsi ya kununua mizigo China ukiwa make uko mbali ama kama ukiwa na mtaji mdogo tunakufikishaje nyumbani Afrika. Kama jinsi nilivyowaambia hapo mwanzo, biashara ya juice ni biashara nzuri nyumbani kwetu Afrika. Kwa sababu Afrika kuna joto mingi, kuna jua mingi na waza wote mnajua. Sasa kipindi cha jua nyingi huwa watu wanahitaji kukunywa. Kukunywa maana vitu vinyewe vitawapatia nguvu. Huwa saa moja kuta maana wanasikia kiu cha maji. Sasa mara mingi sana huwa wanasikia hamu ya kunywa jus ama juice. Juice ni biashara nzuri ambayo unaweza kuanza na mtaji mdogo. Hata kama yani unaweza kuwa maana yake hauna ujuzi wowote. Unaweza yani kuingia kwenye YouTube ukajifunza jinsi ya kutengeneza juice, ama wewe peke tu ukapatia mtu akakutengenezea juice na wewe peke ukakuwa unauza. Leo makini nitafuta yani niwaonyeshe mashine ambayo inauzwa kwa pesa ndogo, kwa pesa ndogo sana, kwa pesa yenyewe yani unaweza ukaingia nafasi ukaitumia na ukazimaliza kwa siku moja. Hiyo mashine ambayo mnaiona hapo hivi ni mashine ambayo inasaidia kutengeneza juice. Maana yake unaweka juice ndani, pia unaifunga vizuri. Na ukiifunga hiyo sachet ambayo mnaona hapo hivyo ni sachet ambayo inasaidia juu ya logo, juu ya jina yako ili ipate kuonekana. Unaona? Kama ukiangalia mfano wa hii juice iko hapa hii. Hii juice iko hapa, hiyo mashine ndio imetengeneza. Hiyo mashine maana yake unaifunga kama kisu maana yake nikakopo tu. Nikakopo kanye sio hata chupa. Ni makopo ambayo unauzwa bei chini sana hapa China. Makopo ambayo unauzwa bei chini, kisha na hii nani mnaona hapa hivi na yenyewe inapatikana hapa kwa bei chini sana. Uko unaona? Sasa haikombe tu uwe na machupa ama uwe na kampuni kubwa, hapana. Au kama mashine ndio kametengeneza hii juice unaiona hapa hivi, wanakuwekea nini na logo yako, majina, kila kitu. Unaona? Hii kisi mnaona kisi inaonekana hapo hivi, ni hiyo mashine. Huu majuisi ambao unatoka sana. Ni majuisi wenye watoto wao wanakunywa na watu wakubwa wao wanatumia. Unaona? Sana sana watoto wakienda kwa masomo asubuhi inatakiwa ni wakunywe huu, wananywa, yani wanakununua hii juice na mandazi. Ama kutana wakitaka kucheza, ikinasa saa michezo asubuhi wanatumia, unaona? Ama wakitoka saa 6 watoto huwa pia wanatumia. Pia kuna kipindi ukutana maki watoto wana siku ya kuzaliwa, ukutana maki wanapenda majuisi kama huu. Ndio majuisi wenyewe unaweza kutengeneza kwa flavor tofauti tofauti, ukafanya kama ya hembe, unaona, ukafanya kama ya vitika, nanasi, inatokea ni na wewe pekee jinsi unavyotaka. Na ukitafuta kutengeneza yani kwa mfano ya kutumia kama ni make ni unga, ukuta make unauza unga, unachanga na mai, inatoka hii juice na wenyewe inawezekana. Lakini inaweza kuwa vizuri kama unataka kufanya biashara ya hii, make uanze na kitu kipya kinye hakuna. Ya kusema unanunua nini ni matunda, wewe peke unajipondea, unaona, unaponda kisha unafunga. Ili watu wasije wakakunywa ile maji za unga zile, kwa sababu baada ya muda mrefu unakuta maki inaleta magonjwa. Lakini kama kutengeneza majuisi zako, unaona, unakuta maana yake inaweza kuwa maana ni juisi nzuri kwa sababu yani unajitengenezea wewe peke. Pia kwa jina ya Kiingereza wanaita bio, Kiingereza ama Kifaransa inaitwa bio, juice ya bio. Unakuta maana yake ni matunda wewe peke umejikamulia, kisha ukaweka hapa na ukajifungia ukapata kuuzisha. Ili biashara nzuri ambayo utapata pesa zako yani bila kusumbuka sana, bila kuhangaika. Pia polepole polepole kwa gisi unavyouza hiyo juice, ndio unajenga jina, ndio unajenga jina, kwa sababu kipindi utaanza patakuwa yani jina lako hapa. Jina lako tena linajulikana, linajulikana polepole polepole mpaka gisi utafikia yani mlevu ya kufanya maana yake majuisi ya mchupa ya kabambi. Uko unaona? Kwanza polepole ni vizuri.
Na hii haikuwa maana mtaji mkubwa kama kisi nilivyoambia hapo mwanzo, inakuwa ni mtaji mdogo kwa pesa zenyewe unaweza ukachezea, unaona? Ukitaka kujua bei yake tuandikie hapo kwenye comments, tutafute ama katika hiyo namba ambayo unaona hapo hivyo, tukupatia ni bei ya mashini na tukusaidia kusafirisha kwa kuisafirisha hadi nyumbani Afrika, unaona? Tukusaidia makina kupata hivi manani hizi ma plastiki hizi kwa kuifunga, pia na logo yako za kuwekea logo na jina kila kitu. Ukifika huko yani wewe tu ni kununua ni matunda, unaponda, unaweka hapa. Unaona? Unajua watu wengi sana katika hii channel yetu yani wanatuandikia, wanatuuliza biashara gani naweza nikaanza na mtaji mdogo, ama biashara gani ambayo naweza nikaanza nikiwa niko mbali. Uko unaona? Hii ni biashara ambayo unaweza ukaanza na uko mbali, hauko Afrika. Kama unaishi nje, ni biashara ambayo unaweza kupatia hata ndugu yako akakutumikia polepole polepole na akakuwekea pesa yako, na utaweza yani kufuatilia kazi yako hata kama uko mbali. Pia unaweza pia kupatia ndugu yako, pengine unaweza kumwambia na ndugu yako nakutana maana yake huwa anapenda yaani ana matatizo ya pesa, ya kulipa masomo ama nini ama nini, unaweza kumnunulia mashini. Ama unaweza kama na mzazi wako, unataka mzazi wako unataka yani umsaidie ili awe na kitu ya kumsaidia nyumbani ili usiwe kutumatuma pesa sana. Nunua hiyo mashine, nunua hiyo mashine kwa sababu ni mtaji ambayo mnaweza mkatumikisha polepole gisi mnaanza mpaka gisi napata kuwa kazi kubwa. Nafikiri nyinyi wote mmependa hii video ya leo kuhusu hii mambo ya juice. Ni biashara ambayo usipuuze, ni biashara ambayo mwanzo mwanzo unaweza ukadharau. Usiogope, usijisikie uvivu, uchangamuke, uulize bei yayo, nunua mashini, ujianzie kazi polepole. Katika huu mwaka unaweza kukuta makia umefanya kitu kabambi kama hautapuuzia kununua hii mashini na ukaanza hii kazi hii. Na kama unaweza kuwa maana yake haupendi kufanya kazi, uliza ndugu yako ambaye unaona kama anaweza kafuatilia hiyo biashara ya matunda, kwa sababu ni biashara ambayo inatembea kama nilivyowaambia. Pale mijini kuna watu wengi ambao wanatembea wakisubiria mabasi. Kuna watu ambao unakuta maana wanazunguka zunguka, panda shuka panda shuka. Watanunua hizi juice, zitatembea zitatembea, utapata pesa nyingi sana. Afrika kuna watu wengi sana, kuna watu wengi sana, na pia wanahitaji vinywaji vizuri vya kuwasaidia ili wa kupunguza makali ya juice. Okay, yani nakuomba sana hii video yetu isambaze kwa rafiki yako wote ule, usibakie nayo wewe peke, usijisikie manake wewe peke unapenda ujue mwenzako asijue. Isambaze kwa rafiki yako, pengine utakuwa umemsaidia na kapata idea ya kufanya kazi ya juice. Pia usisahau kujiandikisha katika channel yetu, subscribe katika channel yetu hii ili usije ukapitwa na vipindi vya kila inga. Kila inga tuna vipindi mpya tukizungumza gisi ya kutumika, gisi ya kuanza make biashara mtaji mdogo, gisi ya kupata kuendelesha hii taifa letu la Afrika. Tukutanane kule juu. Ciao.